Mama mzazi wa Zuchu ameonekana kufurahishwa na uvaaji wa Zuchu tofauti na mashabiki ambavyo mmekuwa mkilichukulia kimtazamo na namna ambavyo mmekuwa mkidhani Bi Mkubwa hafurahishwi na uvaaji wa nguo za Zuchu. Hili ni jibu la Bi Khadija Omar Kopa juu ya uvaaji wa Zuchu. Ikumbukwe tu kwamba moja kati ya jambo ambalo limekuwa likiwaboa sana mashabiki wa Zuchu ukipita kwenye comments na jumbe zake ni pamoja na staili ya uvaaji wake. Kuna wengine wanaenda mbali zaidi wakihoji pia kwamba ni nani ambaye anahusika na uvaaji wa nguo zake, yaani huyu mbunifu wa mitindo anayefanya kazi kwa Zuchu. Kwa kifupi, mashabiki wengi wa Zuchu wanasema amefeli. Yaani ukipita kwenye hizi jumbe utagundua 70% ya komenti hizi huwa zina doubt juu ya uvaaji wa nguo za Zuchu. Wengi wanasema hapatii kabisa. Kuna wengine wanaenda mbali zaidi wakisema kama anayemvalisha ni mwanamke mwenzake basi ana wivu na Zuchu, hapendi kumuona anapendeza, anapenda kumuona anaboa na kukera zaidi. Kuna wengine wanaenda mbali wakisema ina maana Zuchu hasomi comments za wadau juu ya mavazi yake au ni kiburi tu, ameamua acha liwalo na liwe. Sasa kupitia kwenye Instagram akaunti ya kwake Zuchu hapa kuna jibu la Bi Khadija Omar Kopa kama mama yake juu ya uvaaji wa mwanae. Na siku kadhaa zilizopita mimi ni moja kati ya watu ambao nilikusogezea story juu ya namna ambavyo watu wengi wamekuwa na doubt na jumbe za Watanzania wengi ambao walikuwa wameziandika juu ya uvaaji wa nguo ambazo amekuwa akizivaa especially kwenye show zake. Anaboa sana, wanasema hivyo. Juzi kuna hili vazi ambalo alikuwa amelivalia, kuna jeans ambalo ni bwanga fulani mnaita hivyo, lenye ukubwa wa size lakini maeneo ya kifuani, maeneo ya kitovuni hapa ni kama limeachwa wazi na nguo ya ndani tena hii ikiwa nje, lakini kuna hichi kijinguo kingine kwa juu chenye udogo wa kutosha tu ambacho alikuwa amekivalia, lakini kwa ndani pia ukimtazama anaonekana kuto kuvalia nguo nyingine kwa ajili ya kujiziba ama kuweka vizuri sehemu ya kifua chake, unajua zile kwa ajili ya kujikenda, wenyewe kina dada wanaita hivyo, lakini Zuchu amekuwa ni kama hafati hizo sheria. Kunako Instagram akaunti ya kwake kama nilivyokujuza, kuna watu walienda mbali zaidi wakisemea mpaka dini yake, hasa ndugu zangu hapa kwa upande wa Uislam, wakidai kwamba uvaaji wake hauendani na dini yake. Kipindi cha mfungo wa Ramadhani anavaa poa sana, lakini ni mtu ambaye baada ya mfungo kupita huwa anarudi kutenda madhambi kwa spidi. Wanasema uvaaji huu ni kutenda madhambi kwa sababu sehemu kubwa ya mwili wake anaiacha wazi, lakini wengine walienda mbali tu akidai kwamba ni namna tu hajui kupendeza kwa sababu ana pesa ya kupendeza, kuvaa nguo zinazomkaa vizuri na kuonekana poa kuliko haya manyamunyamu ambayo huwa anayavaa. Wanasema hivyo bana. So leo kupitia kwenye side nimepita na jumbe zile za dislike nyingi hapo. Ukinisikiliza vizuri utagundua story yangu ilikuwa imedeal kidogo na upande wa kuto kupendeza, ukiachana na juzi ambavyo nilikusogezea story ambayo ilikuwa imebalance kidogo, wale waliosema amependeza na ninyi mliosema hajapendeza. Lakini leo nimedili na ninyi mnaoamini hapendezi, kwa sababu mama mzazi yeye alipoulizwa sana na mashabiki kwamba mama, unalichukulia vipi hili, yeye alikuwa amenyamaza. Lakini alichokifanya pale kwenye Instagram account ya kwake Zuchu, ambapo aliishare hii video, ikumbukwe tu ya kwamba Diamond Platnumz pia aliishare hii video vile vile kwenye Instagram account ya kwake, and then akaweka tunda la apple na nyoka, akimaanisha pia kwamba uvaaji wa Zuchu ni kama unatamanisha hivi wanaume, sijui unanielewa, kwa sababu ya ambavyo anaweka viungo vyake kwa nje. Nadhani ilikuwa na maana hiyo bana, kwa kila mtu akawa anazungumza na kwake. Sasa yeye mamake mzazi na Zuchu ambaye ni Bi Khadija Omar Kopa, mama ambaye pia amekuwepo kwenye game hii ya muziki kwa muda mrefu, kwa hivyo anaelewa hivi kwamba uvaaji wa msanii huwa una maana gani, na mama anadhani anaelewa pia kwamba kwa nini mwanaye inatakiwa awe anavaa hivi. Kama ulikuwa nadhani pia Bi Mkubwa inamkata steam, ichukue hii. Pamoja na kwamba Bi Mkubwa amekuwa anafanya muziki wa taarabu ambao unamfanya mara nyingi kuvaa kistaarabu. Unajua tena muziki wa taarabu una uvaaji fulani wa staha sana, ambao ni muziki ambao haukuzuii kutazama ukiwa hata na familia yako, kwa sababu hutegemei kuona drama za hovyo humo ndani. Mama zetu huvaa vizuri, maguo marefu, yaiza ni madela hayo mnaita vijola au what, lakini huwa ni maguo marefu sana, hata kama itakuwa ni nguo nyingine, lakini ni mziki wenye tabia ya kumfanya mtu akavaa akapendeza na akavutia pia.
Na vitu vingine vikaenda hivyo. Sasa wengi walikuwa wanategemea pia kwamba Bi Khadija huenda anashangazwa na uvaaji wa mwanae. Bi Khadija alichokifanya, amekuja kwenye akaunti ya Zuchu hapa chini, amedropisha comment za emoji za fire, akimaanisha kwamba hili vazi alilolivaa Zuchu ni la moto, linavutia na liko pambe na ni moto kweli kweli. Yaani hajataka kukubaliana na ninyi ambao mnaamini kwamba mwanae uvaaji wake sio sahihi, havutii, hapendezi, ila ameonyesha pia kwamba mwanae yuko sawa, anavutia, anapendeza na inaleta raha kweli kweli, si ndio? Da, noma sana bana. Ai wewe, nasikia raha sana kuona unaitazama hapo, inaitwa Marjo, mimi naitwa Samba. Sasa hivi hapa niko na time nzuri tu ya kuendelea kupambanua vitu. Unaweza pia kuendelea kuniandikia ujumbe juu ya mtazamo wako na hiki ambacho kinaendelea. Una mtazamo Zuchu mara nyingi, una mtazamo upi kuhusiana na uvaaji wake? Je, we ni moja kati ya wale ambao wako bored sana na namna ambavyo anavalia mavazi yake, ama uko proud na muonekano wake? Niambie tu, feel at home. Niandikie kile kitu ambacho utakuwa nacho. Binamu yako hapa kutokea Marjo. Sasa hivi na sign out media hapa, ila baadaye nikirudi tutakuwa na story mob pia. So stay tuned, don't go anywhere.